Wakati hata mwanamke, mtu anampenda mwanamke mzuri, lakini anaona yule sio wa hadhi yangu, yule itakuwa kuna aina fulani hivi ya watu ndio wanaweza kuwa naye, kwa sababu self concept yake ipo chini sana. Kwa hiyo unakosa confidence, unashindwa kujiamini, wakati huo una mawazo mazuri na una uwezo mkubwa. Kwa hiyo unahitaji booster ndogo ili uweze kuwa na self concept kubwa, uweze kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo habari za wakati huu. Okay, nashukuru sana kuwa pamoja nanyi. Pia natumia fursa hii kuwakaribisha watazamaji wa Success Path, Each One Teach One, popote pale ulipo. Huu ni wakati mwingine tunakutana hapa kwa ajili ya kujifunza vitu vingi sana. Matumaini yangu utajifunza pia. Leo nataka nizungumzie kitu kimoja kinaitwa self concept, the way you look yourself. Hiki ni kitu cha msingi sana ambacho watu wengi wamekikosa, na ukiwa nacho hiki kitu utakuwa ni msingi mkubwa sana katika maisha yako kwenye nyanja zote za maisha. Self concept, the way you look yourself, ni jinsi ambavyo unajihisi, jinsi ambavyo unaona unaweza mambo, jinsi ambavyo unajithamini, jinsi ambavyo unahisi kwamba wewe ndio kila kitu katika maisha yako. Hii hali ukiwa nayo, self concept ikiwa positive, basi unaweza kufungua milango mingi sana ya maisha yako. Kwa mfano, unaweza kuwa mtaani kwenu watu wengi wanakwambia wewe ni mzuri, you are handsome, lakini mwenyewe ukijitazama unaona kabisa mbona mimi ni mtu wa kawaida, lakini watu wengi wanakwambia you are handsome. Basi self concept yako itakuwa juu, na kuna wakati wanaweza wakasema watu wazuri watoke, basi ukatoka. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana zinazopelekea mtu kuwa na self concept positive, hasa pale ambapo utakuwa na watu wazuri waliokuzunguka na kawa wanakwambia vitu vizuri ambavyo uko navyo. Kwa hiyo self concept ni kitu kizuri ambacho kitaweza kuimarisha confidence, kujikubali, jitihada na kuendelea kufanya jambo ambalo nalifanywa kwa ubora zaidi. Kwa mfano, kuna watu wengi wana vipaji mathalan vya kuimba au vya kucheza, lakini wamekosa self concept. Wanahisi kwamba hii nafasi itakuwa ya watu fulani ambao wanaona wanafanya vizuri, kwa sababu yeye imani yake juu yake yeye mwenyewe iko chini. Kuna wakati hata mwanamke, mtu anampenda mwanamke mzuri, lakini anaona yule sio wa hadhi yangu, yule itakuwa kuna aina fulani hivi ya watu ndio wanaweza kuwa naye, kwa sababu self concept yake ipo chini sana. Kwa hiyo unakosa confidence, unashindwa kujiamini, wakati huo una mawazo mazuri na una uwezo mkubwa. Kwa hiyo unahitaji booster ndogo ili uweze kuwa na self concept kubwa, uweze kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na watu sahihi wanaotuzunguka kwenye maisha yetu ili waweze kutupatia motisha na kutuboost zile hisia zetu, tuweze kuongeza imani juu ya mambo tunayoyafanya na maisha yetu. Kwa hiyo leo nilikuwa nataka niwaeleze faida za self concept. Faida ya kwanza ni kujikubali. Vyovyote ambavyo upo, ukiwa mweusi, mrefu, mfupi, mwembamba, mnene, tambua kuwa wewe una uwezo wa kufanya mambo ambayo kwa uwezo wako yakawashangaza watu wengine, lakini huwezi kufanya kama self concept yako itakuwa chini. Lakini ukipata watu ambao watakwambia wewe unaweza kuwa miss, wewe unaweza kudance, wewe unaweza kuwa model, hivyo ambavyo upo, basi ikakuchukua kwenye imani yako na ukaona unaweza, basi ukifanya utafika mbali. Kwa hiyo utajikubali jinsi ambavyo upo na itaongeza confidence katika mambo yako unayoyafanya. Lakini jambo jingine ni jitihada. Kuna baadhi ya watu wanaambiwa, kwa mfano, wewe una sauti nzuri ya kuimba, kuna vitu kadhaa ukivirekebisha unaweza kuwa bora. Baada ya hizi kauli kupita kwenye masikio yake muda mrefu, basi anajihisi kwamba akiongeza juhudi fulani anaweza kufikia malengo. Self concept yake inainuka na anaweza kufikia yale malengo. Watu wengi walikatishwa tamaa mwanzoni wakati wanafanya baadhi ya mambo, kutokana na self concept kuwa chini waliacha kabisa, lakini wengine waliweza kuchukua kama changamoto na wakaweza kufika mbali. Kwa hiyo sasa, kitu ambacho nataka nikueleze kuhusu self concept, maana yake watu wanaweza kujitambua kupitia taarifa wanazopewa na watu. Ni ngumu sana mtu kujiassess mwenyewe. Kuna baadhi ya watu wameshawahi kufanya mambo mengi wakiamini kwamba ni sawa na yataenda sawa, mwisho wa siku yakafeli au wakaishia kujuta. Kwa hiyo watu wanakutazama zaidi. Ukijiassess mwenyewe unaweza ukapoteza dira kabisa au vitu vyako visiende sawa, kwa sababu wewe unaweza ukafanya mambo kwa utashi au ukaona ni sawa. Lakini watu wakikushauri, watu wema, watu wazuri kuhusu mambo unayoyafanya, taarifa zikiwa nyingi, basi hivyo ndivyo utakuwa upo. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ya kusikiliza watu ambao ni watu wema, wana vision na wanakutakia kheri katika maisha yako. Wape nafasi wakutazame na waasesi mambo yako unayoyafanya kabla ya wewe mwenyewe kwenda mita nyingi. Ingawa una nafasi ya kuamua, watu wana nafasi ya kushauri, lakini mwamuzi ni wewe mwenyewe. This is Success Path, Each One Teach One. Mimi ni Kheri Almasi.
Tafadhali tuendelee kwa mambo mengine mazuri.